Mstari wa 13. Sura ya 14 mstari wa 13 tasoma mpaka mstari ule wa 15. Niombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii. Neno lako Bwana likawe na nguvu maishani mwetu, likasababisha uzima, uponyaji na wokovu wako, likatubebe na kututembeza katika mwaka mzima kwa ushindi, katika jina lake Yesu, amen. Kutoka 14 mstari wa 13 anasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ujumbe hapa, uendelee mbele. Bwana asifiwe. Wewe endelea mbele. Bwana asifiwe. Usikumbuke mambo ya mbali ya nyuma. 22 imeshapita, na maumivu na mateso na changamoto zisikuvunje moyo. Tazama mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neno kuu la leo ni kusonga mbele. Musa aliwaambia watu wasonge mbele, maadui walio nyuma wasiwatazame, wasiwatafakari, wasiwafikirie, kwa sababu Mungu aliahidi kuwakomboa Israeli baada ya kusikiliza kilio chao. Haleluya. Mungu aliwaondoa Israeli mikononi mwa Farao ule usiku mkuu. Tunafahamu ule usiku mkuu akawaondoa na wakachukua vyote walivyo navyo. Amen. Na walipokuwa wakisafiri, unajua Mungu anapotenda adui huwa anakuwa puzzled, anashangazwa, haamini kinachotokea, anafikiri ni kawaida. Mungu anapokutendea jambo, wengi wanafikiri kwamba ni kawaida. Wanaposhtuka ndipo wanapogundua kuna jambo la Mungu limetendeka mahali hapa. Bwana asifiwe. Na wakati wanakuwa wamechelewa, hawawezi kuzuia, hawawezi kufanya kitu chochote cha kusababisha lisitendeke lile ambalo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Amen. Farao aliposhtuka kwamba taifa hili limeshaondoka, ndipo alipotengeneza jeshi ili kuwafuatia. Amen. Ni kama Mungu alimpofusha ufahamu wake. Aliwaruhusu yeye mwenyewe akasema, ondokeni mkamwabudu Mungu wenu, tena mkaniombee na mimi huko, chukueni na watoto wenu nendeni. Bwana asifiwe. Walipoenda huku nyuma ndipo aliposhtuka, hawa watu wameondoka, watarudi kweli? Wakaamua kufuatilia tena, kuwafuatilia. Ndivyo adui anavyokufuatilia. Wakati Mungu tayari ameshatengeneza njia kwa ajili yako, adui anaposhtuka anaanza kukufuatilia, amechelewa. Mwambie shetani, umechelewa. Sasa hivi niko mbali mno. Mwambie hutanifikia. Haleluya. Maana usiku umefunikwa na nguzo ya moto na mchana wingu la Mungu limekufunika. Adui hata kupata tena, wala hatajaribu kukuzuia, maana Mungu yuko pamoja naye. Haleluya. Na ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli walipofika ukingoni mwa bahari ya Shamu, walipoona sasa tumefika mwisho. Nilikuwa nimesema juu wiki iliyopita kwenye maombi ya asubuhi yale ya saa 12, nikasema wana wa Israeli, maandiko ukisoma pale Biblia inasema walipofika mwishoni wakaona kuna bahari na nyuma kuna adui, kushoto na kulia kuna majabali, wakaanza kumlilia Mungu. Walifanya vizuri kumgeukia na kumlilia Mungu, lakini baadaye wakageuka tena wakaanza kunung'unika kwa Musa. Wakaacha kumlilia Mungu kama walivyokusudia, wakaanza kunung'unika kosa walilolitenda, na lile jambo alikufurahishwa na Mungu.
Bwana asifiwe. Bahati mzuri Musa aliwatia moyo akasema, msilie. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Haleluya. Hata mimi nakwambia asubuhi ya leo usilie. Yule adui aliyekuwa anakufuatilia hutamwona tena. Wewe usonge mbele, maana Mungu amekupa mwaka mwingine ili upate kupokea na kushinda siku zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hawa maadui, Farao aliposhituka alisema wawafuatilie. Kweli aliwafuatilia. Mungu alitengeneza njia kwa ajili yao. Mungu alitengeneza njia kwa watu wake. Amen. Atatengeneza njia kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Hiyo kuna njia ambayo mwingine hawezi kupita isipokuwa wewe. Kwa hiyo yule anayekufuatilia atakwama kwa sababu sio njia yake. Hiyo ni special kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Mungu ametengeneza njia kwa ajili yako, na hiyo Mungu atakupitisha katika mwaka 2023. Hivyo usiogope. Haleluya. Usiogope, usihofu, wala usiruhusu hofu, wala usiruhusu mashaka moyoni mwako kwamba itakuwaje. Mungu anajua atakavyokupitisha. Haleluya. Yesu alipoambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo, wao walijua watavuka, hakutakuwa na shida. Lakini walipokwenda kwenye vile chombo, maandiko yanasema wakiwa kwenye bahari ndipo mawimbi yalipoinuka juu, dhoruba ikaja. Angewaambia huko njiani kutakuwa na dhoruba, wasingeenda. Lakini aliwaambia vukeni mpaka ng'ambo. Sisi tunajua tunaenda ng'ambo ya pili. Haya yanayojitokeza katikati yetu hapa, Yesu Kristo yupo, atatuliza bahari. Haleluya. Atatuliza mawimbi katika maisha yako, kazini kwako, shuleni kwako, chuoni kwako, katika yote unayotenda, kwenye ndoa yako, Mungu atatuliza dhoruba. Haleluya. Yeye atakushindia kwa sababu ndivyo anavyotenda maishani mwetu kila itwapo leo. Maadui alipojaribu kuwafuata wana wa Israeli, maandiko yanasema Mungu alipotengeneza ile bahari ya Shamu, walipopasua, walipopita wakivuka, wao walipojaribu walizama wote, wakafa wote. Bwana asifiwe sana. Yale uliyoyapitia mwaka 2022 yaambie bye bye. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama yalikuwa labda alikuwa ni a stepping stone, kama mahali pa kukanyagia ili ufikie kila ambacho Mungu amekusudia ukifikie. Amen, amen. Hatima yako bado ipo. Kuna mahali ambapo Mungu anakufikisha. Kama zilikuwa baraka hizo, mwambie rafiki yako zile zilikuwa rasharasha. Bwana asifiwe. Zenyewe zinakuja ambazo Mungu amezikusudia. Amen. Haleluya. Musa aliwaambia wana wa Israeli, usinililie, endelea mbele. Amen. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Wafilipi 3. Wafilipi 3. Tasoma mstari ule wa 12 mpaka 14. Kama umefika soma.
Neno la Mungu linasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Amen. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza, anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. Tunakamilishwa tukiwa tunaendelea. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunakamilishwa tukiwa tunaendelea. Wale wakoma 10, Yesu aliwaambia hivi, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Haleluya. Hawakuambiwa mtapona njiani. Waliambiwa nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Wale walioamini, unajua kwa nini makuhani walikuwa ni watu wa hali ya juu kuwafikia? Kwa sababu walikuwa wanatunza madhabahu ya Mungu. Na mtu ukiwa na ukoma ni najisi, haupasi kuwepo. Ndio maana wakati ule walikuwa wanakaa nje ya mji, kwa sababu walikuwa wanatengwa, ni najisi. Kwa hiyo kuambia mti ule ulikuwa ni mtihani kwamba badala ya kutuponya anatuambia tukajionyesha kwa makuhani. Kwanza utamfikia kuhani kabla hujazuiliwa, ungezuiliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni tendo la imani. Walipoamini wakaamua kwenda. Maandiko anasema njiani ndipo wakafanya nini? Wakatakasika ukoma wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati wote tunapokuwa na swala la imani, tunapoamua kwenda mbele, hatuangalii matatizo tulionayo, hatuangalii mazingira yaliyokuwepo, hatuangalii vitu gani vinatukwamisha. Sisi tunasonga mbele kwa sababu tunamwamini Mungu atakuwa pamoja nasi. Hatujui mwaka 2023 ukoje, hatujui Januari itaishaje, hatujui Februari, March, April, May na Juni itakuwaje, lakini tunamwamini Mungu kwamba yeye atakayeanza pamoja nasi atatufikisha mwisho. Hiyo ndiyo ng'ambo yetu. Haleluya. Hatuangalii bahari, sisi tunaamini kwamba kule tutafika. Sasa Mtume Paulo anasema si kwamba nimekwisha kamilishwa, naamini ninavyozidi kuendelea mbele nitakamilishwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutakamilishwa tunapoendelea mbele tukimwamini Mungu wetu anayetutetea na kutushindia. Anasema bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Anasema ninakaza mwendo. Haleluya. Mwambie jirani yako, kaza mwendo. Kaza mwendo. Haleluya. Usisite njiani kwa sababu ya yale yanayotokea maishani mwako. Usisite. Usikate tamaa, kwa sababu yeye alianzisha kazi njema ndani yako lazima aikamilishe. Haleluya. Lazima ikamilishwe hiyo kazi ambayo Mungu ameianzisha ndani ya maisha yako. Hasa Mtume Paulo anasema mimi nimeshikwa na Yesu Kristo, na wewe umeshikwa na Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo amekushika, yeye atakamilisha safari yako kwa ushindi mkubwa. Haleluya. Anasema ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikisahau yaliyo nyuma, nikisahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Haleluya. Kwa nini unakaa kuyatafakari mambo ya nyuma? Hakuna sababu. Yasahau hayo. Hayo uliyoyapitia yasahau. Inawezekana hayo yanaweza kuwa kikwazo kwako. Bwana asifiwe. Unajua tukisahau mambo ya nyuma, hata ugonjwa wa moyo hatutapata. Amen. Hata maadui hatutakuwa nao, kwa sababu hatutaweka uadui. Tutawapita maadui zetu, tutawasahau. Lakini sisi tutachuchumilia yaliyo mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiona vikwazo vingi maishani mwako, ujue mbele kuna vitu vikubwa vizuri. Haleluya. Ukiona una vikwazo vingi, ujue mbele yako kuna vitu vikubwa vizuri, tena vyenye heri maishani mwako. Sasa adui ameviona kwa macho, wewe bado hujaviona. Kwa hiyo anachotaka ni kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa, ili usiweze kuvifikia vile ambavyo Mungu amevikusudia katikati ya maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kulikuwa na hadithi nilisoma zamani, sijui kwa Alfu Lela Ulela, ile hadithi nilikuwa nimewasimulia wiki iliyopita wengine. Nikamwambia kulikuwa na mfalme sijui katika nchi fulani. Huyo mfalme alikuwa na binti mzuri. Kwa hiyo watu wengi wakapenda wamuoe. Yule binti akaweka sharti, akasema nataka ua zuri, lilikuwa ua zuri la waridi, liko mahali fulani. Kwa hiyo vijana kama wanataka kumtaka yule, lazima ukalichume lile ua. Haleluya. Na hiyo ua ili ulipate Ni kipindi fulani tu linamea. Sasa ulifikie hilo. Lakini kulifikia lile ua kuna vikwazo vingi. Wanasema kukawapo huko njiani, wanapoelekea huko kwenye ua bondeni, porini, safari ndefu. Kwa hiyo vijana walikuwa wanabeba mabegi yao na kuchukua maji na mkate, wanakwenda kulitafuta hilo ua ili ampate binti mfalme. Walikuwa wanafika njiani, kuna eneo hilo linatisha, pana kama ni uvuli wa mauti. Alafu mtihani wao uliokuwa mgumu kuliko wote ni pale unapofika unaanza kuzomewa, alafu unayemzomea humuoni. Sasa unapotembea ukifika eneo lao wanasema huyo mwangalie, wanaanza sauti, unaanza kusikia sauti, huyo mwangalie, anafikia atampata huyo, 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 mshike, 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 mkamate, mkamate. Zile sauti zinatisha sana. Sasa unatakiwa usigeuke nyuma. Bwana asifiwe. Ukigeuka nyuma tu tayari umebadilika, umekuwa jiwe. Kwa hiyo wakawa vijana wakawa sasa, ukifika hapo kuna mawe mengi, maana vijana wengi wameishia hapo. Sasa kijana mmoja akasema ngoja niende. Kaenda. Alipofika pale akasema akaanza kusikia sauti, lakini hajui zinatokea wapi. Bwana asifiwe. Hajui zinatokea wapi. Mwisho akaanza hilo, mkamate huyo, mshike, mshike. Mwisho anasikia sauti kama inakuja hapa, anafikiri karibu ageuke, lakini alikaza mwendo. Na wewe kaza mwendo, usisikilize sauti zinazotisha, usisikilize sauti za shetani, usisikilize watu wanasemaje juu yako. Angalia kile unachokiendea mbele yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Kuna taji mbele yako. Ili ushinde lazima uzuie vingine na sauti zingine za shetani. Kijana alikaza mwendo mpaka alipoambiwa kwamba mkamate, sasa ninakuchoma na kisu. Akasikia kama una mtu anataka kumchoma. Ingekuwa wewe ungegeuka, ungesema hapana, ngoja nipambane naye, ungegeuka jiwe. Yule hakusikiliza chochote, alikwenda, mwisho akashinda, akaenda akalichukua ua. Haleluya. Bwana asifiwe. Aliposhika ua alisema, kabla sijarudi kwenye ua, nataka wote waliogeuka mawe warudi kuwa wanadamu. Wakaanza kumshangilia na kumshangilia walipogeuka kuwa wanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika kufuatilia taji uliowekewa mbele, kile chema ambacho Mungu amekiweka mbele yako katika mwaka huu, kutakuwepo na vikwazo vingi. Yamkini utakutana nazo, wengine nyumbani mwenu, katika ndoa zenu, wengine katika kazi zenu, wengine katika masomo, wengine katika afya zenu. Lakini Yesu Kristo amesema lazima tuvuke mpaka ng'ambo. Haleluya. Hayo ni mawimbi, lakini hutazama, utashinda. Mungu amekuwekea ushindi mbele yako. Anasema nikiyasahau ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Haleluya. Yachuchumilie yaliyo mbele, maana ni mema Mungu ameyaweka katikati ya maisha yako. Bwana asifiwe. Unapoingia mwaka huu 2023, wala usiogope, endelea mbele. Katika kitabu cha Isaya 43 mstari ule wa 18 na 19, hebu soma Isaya 43 mstari wa 18 na 19.
Neno la Mungu linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Haleluya. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Anasema ni tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Mungu anataka kutenda jambo jipya maishani mwako. Mungu anataka kutenda jambo jipya maishani mwako. Hizo ameni wala sio za watu wenye ushindi. Mungu anakwenda kutenda jambo jipya maishani mwako. Haleluya. Haleluya. Anasema sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Litakapochipuka utalijua, utaliona, utalithibitisha. Haleluya. Haleluya. Anasema atafanya njia jangwani.
Mahali ambapo pana ukame, mahali ambapo hapaonekani pana njia, Mungu atakutengenezea njia. Bwana asifiwe. Nani alijua Mungu atatengeneza njia ndani ya bahari? Lakini yeye ndiye aliyeumba bahari. Anaweza kayaamuru maji akae kushoto na kulia, upite katika nchi kavu. Ndivyo alivyotenda kwa wana wa Israeli. Ndivyo atakavyotenda katika maisha yako pia. Atatengeneza njia mahali ambapo akili na ufahamu wa kibinadamu hauwezi kuamini wala kupokea, kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Yeye ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Hakuna neno gumu kwa Mungu. Vyote vinawezekana kwake aaminie. Je, unaamini? Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akakutendee mwaka huu, akafanya jambo la kipekee, akafanya jambo la kipekee kazini kwako, akafanya jambo la kipekee katika ndoa yako, akafanya jambo la kipekee kwa watoto wako, akafanya jambo la kipekee kwenye biashara yako, akafanya jambo la kipekee katika huduma aliyokupa. Mungu akajionyesha katika mipango na mahusiano ulionayo katika maisha yako. Haleluya. Mungu atafanya jambo jipya. Litegemee jambo jipya maishani mwako. Nenda kwa imani. Haleluya. Nenda kwa imani. Usipokuwa na imani utapotezwa, utapelekwa nje ya kusudi na mpango wa Mungu. Na hivyo ndivyo kusudi la adui, kututoa katika ile train, ile reli, kututoa kwenye reli ili tusifikie kusudi. Haleluya. Mambo ya msingi ya kuangalia katika mwaka huu 2023. Weka la kwanza, weka msingi katika neno la Mungu. Lishike neno la Mungu na kudumu katika maombi. Bwana asifiwe. Kulishika neno la Mungu manake hutapotea. Biblia hii ndiyo dira ya muamini ambayo inamfikisha kwenye destination yake, kwenye ile destiny yako, mahali ambapo Mungu, kwenye hatima yako, hapo ndipo Mungu anataka ufike. Utafika pasipo neno la Mungu kukaa maisha yako. Na maandiko anasema neno ni Kristo mwenyewe, na Yesu Kristo akiwa ndani yako atakuongoza katika mapito na njia zako zote. Haleluya. Ili neno liko hai, ili neno linaponya, neno linaokoa, neno linahuisha, neno linakufanya kuwa mtu mpya. Yesu Kristo anazungumza katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 24 mpaka 27. Anasema yeye anayesikiliza maneno ya Mungu anafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Haleluya. Nyumba aliyojengwa juu ya mwamba, anasema dhoruba zilipofika, maji na yote yaliyoletwa juu ya ile nyumba hayakuweza kushinda. Bwana asifiwe sana. Ule upepo wenye nguvu ulipofika, haya ni majaribu ya muamini. Katika maisha yako utakutana na dhoruba. Katika maisha yako utakutana na upepo wenye nguvu. Katika maisha yako utakutana na vitu vinavyokikwaza. Lakini ukiweka msingi katika neno la Mungu, ukisimika imani yako kwenye neno la Mungu, hakuna kitakachokutoa wala kukung'oa katika imani yako. Haleluya. Hicho ndicho ambacho Yesu anakizungumza. Lakini ukijenga msingi katika mchanga, mchanga ni nini? Mchanga ni vitu viliko hewani. Bwana asifiwe. Siku hizi kuna miujiza mingi. Miujiza iliyo mingi ni fake. Haleluya. Mingi mingi ni fake, sio halisi, hayakusimamishi katika imani. Lakini ukiweka msingi wako katika neno utadumu. Kwa hiyo usijenge kwenye mchanga, kwa sababu dhoruba zikija au majaribu yakikujia, hautakuwa na uwezo wa kusimama katika imani. Bwana asifiwe sana. Maishani mwako majaribu hayatakuwa na nguvu ya kukushinda kwa sababu umesimama katika neno la Mungu. Yoshua 1:8. Soma ukifika Joshua 1:8.
Joshua 1:8, neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Ili njia yako ipate kufanikiwa, lazima ushike neno la Mungu. Na maandiko yanasema hapo utakapolishika hilo neno ndipo utakapostawi sana. Sio kidogo, utastawi sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua ukikaa katika neno la Mungu, kustawi kwako ni guarantee. Ni lazima ustawi. Haleluya. Nilikuwa nawaambia watu wengine, unajua ukitembea na Mungu ile baraka, unajua kwamba kubarikiwa lazima nitabarikiwa. Unachoombea sama, Mungu nisaidie zile baraka zitakapoanza kumiminika juu yangu, nisichanganyikiwe, nisiwe nje ya mapenzi yako. Haleluya. Mwombe Mungu baraka zitakapokuja juu ya maisha yako, kwamba unaendelea kusimama katika imani, hazikutoi kwenye imani. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Haleluya. Kwa hiyo kulishika neno la Mungu ni kusikiliza sauti ya Mungu. Na Mungu anasema yale utakayofanya maagizo yake ndipo Mungu atakafanya nini? Atakutukuza. Manake atakuinua. Ukilishika neno la Mungu kujua, ujue kwamba utainuliwa. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndiye anayeinua. Na ili umguse Mungu maishani mwako lazima ulishike neno lake. Nje ya neno huwezi kuona matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari ule wa 8. Biblia anasema Wafalme wa Kwanza 19 mstari ule wa 8. Biblia anasema akainuka akala akanywa akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Haleluya. Neno la Mungu ndiyo chakula. Neno la Mungu ndiyo chakula cha kiroho. Bwana asifiwe. Yesu akasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Hayo maneno ambayo unayasikiliza asubuhi ya leo ni roho tena ni uzima. Ni roho kwa sababu inaumba. Ni roho kwa sababu inaponya, yanaingia katika mahali, yanatengeneza kitu ambacho hakikuwepo. Neno la Mungu linasababisha jambo liwe hata kama lilikuwa halipo, kwa sababu ni roho, kwa sababu linaumba. Yesu mwenyewe alisema, au Mungu alisema itakuwa hivi, ikawa. Na sisi ni miungu midogo, maana Mungu ametuambukiza hali ya uungu, yeye ni baba yetu. Tukisema inakuwa vile ulivyotaka, unavyotaka iwe, mwaka huu itakuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Utapokea. Jambo la pili la kuzingatia mwaka huu, kutunza vituo vyetu. Tunza kituo chako, tunza maisha yako, tunza njia zako, tunza kila ulicho nacho ili usikae katika ubadilifu. Haleluya. Nilisoma jana katika ibada ya usiku ya mkesha Joshua 3:5. Yesu anasema, Mungu anasema jitakaseni, maana kesho nitafanya mambo ya ajabu. Mungu kabla hajatenda mambo ya ajabu maishani mwako, anaangalia ushirika ulionao na yeye, uhusiano mlionao na yeye. Na ushirika ni wa muhimu katika maisha yako na Mungu aliyekuumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anaangalia ushirika ulionao na yeye. Anaangalia mahusiano mlionayo na yeye kabla hajakutendea jambo. Ndio maana mara nyingi anatuandaa kufikia na kupokea kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana tulikuwa kwenye maombi ya kujisafisha na kujitakasa, ili kwamba Mungu anapoanza kushughulika na sisi, yale mambo yatujilie, yatufunike, baraka zake ziwe juu yetu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuishi maisha matakatifu, maana yeye aliyetuita ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo nayo ni changamoto. Bwana akusaidie, kwa sababu lazima utunze mahusiano yako na Mungu. Watu wengi tunataka vya Mungu, lakini hatutaki ushirika na Mungu. Haiwezekani. Ili uvipate vya Mungu lazima uwe na ushirika na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka vya Mungu lazima uwe na ushirika na Mungu.
Kwa sababu yeye ndiye mtoaji. Yeye ndiyo chanzo cha baraka. Yeye ndiyo chanzo cha nguvu na uzima na ushindi maishani mwetu. Ili uvipokee uwe na ushirika na Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 23, mstari ule wa 14, ule mstari naupenda, anasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo kuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka akakuacha. Tunza kituo chako. Mwambie jirani yako, tunza kituo chako. Haleluya. Kila mtu ana kituo chake, na kile kituo chako Mungu huwa anakitembelea, akikute kiko vizuri, akikute kiko salama, akikute hakijachafuliwa, wala kwa maneno hakijachafuliwa, wala kwa hasira hakijachafuliwa, wala kwa kutokusamehe hakijachafuliwa. Acha kila kitu kisichofaa, kaa pamoja na Mungu akutetee. La tatu la kuzingatia mwaka huu, jitoe kufanya kazi ya Mungu. Jitoe kufanya kazi ya Mungu. Yohana 9 mstari wa 4. Bwana asifiwe. Haleluya.
Yohana 9:4, neno la Mungu linasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Mtumikie Mungu. Usiku unakuja wakati ambapo unaweza kukumbuka, wala mimi walau mwisho unaanza kuomba, yani mimi Mungu akiniponya ningemtumikia. Ulipokuwa mzima mbona hukumtumikia? Si unataka tu uponyaji? Bwana asifiwe. Usisubiri kuumwa alafu umwambie Mungu, Mungu ukiniponya nitakutumikia. Ulipokuwa mzima mbona hukutumika? Unajua kwa nini Hezekia alipona? Alienda kuugeukia, alipoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako maana hutapona utakufa. Alikwenda kageukia ukuta akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka jinsi nilivyotembea mbele za uso wako, kumbuka nilivyokutumikia. Kwa nini? Utumishi wake ulisababisha Mungu akumbuke. Akamwambia yule nabii Isaya, rudi kamwambie tena Hezekia akae tena miaka 15 zaidi. Kwa sababu gani? Alimkumbusha utumishi. Wengi wanaingia makanisani na kutoka, utafikiri kule wanakwenda kutalii. Mtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Tafuta nafasi ya kumtumikia Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza pale, kulikuwa na yule mtumwa aliyekuwa mgonjwa. Wazee wakaanza kuomba kwa ajili ya yule, wakamwambia haipasi huyu mtu kuumwa, maana ametujengea sinagogi, huyu ametumika nyumbani mwa Mungu, tunaomba Bwana Yesu umponye. Na kweli aliponya. Kwa nini? Kwa sababu alitumika nyumbani mwa Bwana. Wapo akina Dorcas ambao Mungu aliwaponya kwa sababu ya utumishi wao nyumbani mwa Mungu. Hivi unapotaka Mungu akuponye, unasimama katika lipi ulilomtendea Bwana? Lipi ulilolishika ukasema, Mungu kweli nyumbani mwako nimetumika A B C D, ninaomba uzima. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mtumikie Mungu. Haleluya. Usiwe kama mtu asiye na akili ambaye anasema mimi siwezi kufanya hiyo kazi ya kanisa hiyo. Hao ni watu wasio na akili, kwa sababu hawamjui Mungu anayemtumikia. Yeye anayemjua Mungu anayemtumikia hapotezi kamwe. Haleluya. Anachokitoa hakipotei, anachokifanya hakipotei. Anajua anapanda na ipo siku atavuna. Haleluya. Na vitu vingine tunavivuna hapa hapa duniani. Wewe kuwa busy tu na shughuli zako, utakuwa unapoteza vitu vya muhimu katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu haujafika mbinguni bado. Tunakutana na challenges nyingi, na tunapokutana na shida mara nyingi tunamkimbilia ni Mungu. Tukiwa wazima wenye afya njema huwa tuna kama vile tunamsahau Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, uwe mjanja, mtumikie Mungu, usisubiri shida zikukute. Haleluya. Usisubiri shida zikupate ndio uanze kuja kanisani.
Ndio tunakuona unakuja asubuhi, mchana na jioni. Wakati ule ukiwa mzima, niko busy. Mpaka mchungaji akufuatilie, mbona sijakuona kanisani? Ah, mchungaji unajua. Mwingine aliniambia hivi, si mchungaji, unajua Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nikamwambia, lakini tunafahamu Mungu amesema msiache kukusanyika kila itwapo leo, hasa siku zile mnapoona zinakaribia, mkionyana kwa zaburi, mkimwimbia Mungu kwa tenzi za rohoni. Haleluya. Mungu anataka ushirika. Siku nyingine nilifundisha habari za ushirika. Maana ya ushirika ni nini? Si ushirika mpaka mnaita ushirika, maana yake nini? Na Mungu husema katikati ya ushirika, maana anakaa katikati ya watu ili azungumze nao. Haleluya. Bwana asifiwe. Nyakati wa pili 15 mstari wa 7. Ninaenda kumaliza sasa hivi, ile pilau utaenda kuila tu. Lakini wacha upokee pilau kutoka mbinguni. Haleluya. Nyakati wa pili 15:7.
Neno la Mungu linasema, nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Kazi yako itakuwa na ijara. Haleluya. Unapotumika nyumbani mwa Mungu, kazi yako haipotei. Yaani katika vitu havipotei ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Utumishi wako nyumbani mwa Mungu haupotei. Haleluya. Bwana asifiwe. Juzi walipokuwa hapo, walikuja wachungaji wengi, tuliwalaza kwenye hilo kanisa letu dogo la zamani. Sasa asubuhi nikawahi. Sasa nikachukua fagio nikaanza kufagia. Nikaona wachungaji wanakimbia kuja kuninyang'anya, nikasema a. Mimi nikaanza kufagia. Najua kazi ya Mungu haipotei. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani nyinyi hamkuona uchafu mpaka nilipoanza mimi kufagia. Rumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Toa maisha yako kwa Mungu iwe dhabihu. Jidhabihu kwa Bwana. Watu hawataki kujidhabihu. Anataka kidogo aende na dunia, kidogo akae kanisani. Haiwezekani. Mungu anataka tujitoe kikamilifu ili aweze kutubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua baraka nyingi zinapokuja kwa Mungu, zikija kwa nguvu, kama hujajitoa kikamilifu zinakusomba na we mwenyewe. Si unafahamu hivyo? Ndio maana watu wengine waliobarikiwa wakachanganyikiwa kwa sababu hawakujidhabihu kwa Mungu. Timotheo wa pili 2:21, namalizia. Timotheo wa pili 2:21.
Neno la Mungu linasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Haleluya. Ikiwa Bwana amekutakasa, amekusafisha, akakutenga na hao, utakuwa chombo cha kupata heshima. Na ndivyo Yesu anazungumza mahali pale alipo na mtumishi wake atakuwepo hapo hapo. Heshima ipi unaitaka zaidi ya kuheshimiwa na Yesu? Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiheshimiwa na Yesu umeheshimiwa na wafu, yani umepata heshima kubwa kuliko zote duniani. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inatufungulia milango tukaingia tukakaa na wakuu. Bwana asifiwe. Inatufanya tuinuliwe kwa Mungu. Haya ni mambo ya muhimu kuzingatia mwaka huu ili tuweze kufanikiwa. Mungu atakuwa upande wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atakuwa upande wako. Zaburi 105 mstari wa 4, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Na hapo ndipo tunapotofautiana na watu wengine. Sisi tunamtaka Mungu na tunataka na nguvu zake. Tunataka madhihirisho.
Tunataka ishara, tunataka miujiza, tunataka kuona maajabu na huyo tuliyemwamini. Hatutaki tuwe Wakristo wa kawaida, kwa sababu Mungu tuliyemwamini si Mungu wa kawaida. Ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayetawala, ni Mungu ambaye yupo. Sio kama ni Mungu tunayemsimulia kama hadithi, hapana. Yuko katikati yetu. Tumuone sasa akitutendea. Tuone ishara na maajabu na miujiza. Haleluya. Tunamhitaji Mungu wa jinsi hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, simtaki Mungu wa mdomoni. Simtaki Mungu wa masimulizi. Namtaka mwenyewe maishani mwangu. Hebu usimame pale ulipo. Ukiwa umesimama pale ulipo, funika macho yako sasa. Tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Yuko hapa katikati yetu. Na sisi tulimuomba Mungu tuonekanie, upate kutembea katikati yetu. Na yuko hapa sasa kukusaidia. Leo tarehe 1 ni siku ya kwanza ya mwaka huu 2023. Weka maagano na Mungu jinsi utakavyotembea naye. Lakini hilo litatendeka tu kama una ushirika, kama una mahusiano na Mungu. Kama una mahusiano na Mungu, huwezi kuanza chochote na yeye. Lazima uanze na yeye. Yamkini katikati yetu hapa yupo hajaokoka mtu, bado hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sizungumzie habari za dini, kila mmoja dini anayo, lakini si kila mmoja na ushirika na uhusiano na Mungu. Si kila mmoja amempata Yesu akawa na ushirika naye. Na inawezekana ulikuwa naye lakini ulishaachana naye siku nyingi. Haitakusaidia kuukabili mwaka 2023 kwa sababu hauko chini ya mamlaka ya yeye atulindaye, kututunza na kutuponya. Ukiwa umefunika macho yako na unahitaji kurudisha mahusiano na Mungu, kurudisha mahusiano yako na Yesu, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye akusaidie, yeye ndiye awe kiongozi maishani mwako katika mwaka huu, yeye akutie nguvu katika mwaka huu, aimarishe imani yako, akutie nguvu, asababishe awe mpiganaji wa maadui zako. Yule atakaye kugusa au amegusa mboni ya jicho la Mungu, huyo awe ndio mwongozi wako. Nyosha mkono wako nikuombee. Wewe ambaye unahitaji Yesu akusaidie maishani mwako, unahitaji wokovu, unahitaji uzima wa Mungu maishani mwako, unajiona uko mbali kabisa na Yesu, unahitaji kurejesha mahusiano. Huyo akupiganie, asababishe maisha yako mwaka huu yawe ya kipekee, kila mtu ashangae. Nyosha mkono wako, wala usiogope, nami nitaomba pamoja nawe. Mungu akubariki wewe uliyenyosha mkono. Chukua hatua nyingine, njoo hapa mbele, usiogope kabisa. Sisi sote hakuna aliyemwamini Yesu kabla. Ilitokea siku tulisikia neno la Mungu. Wasaidie wale walioonyesha mkono. Njoo hapa mbele, usiogope. Yesu tunamhitaji wote, hata mimi ninamhitaji Yesu maishani mwangu ili anisaidie. Na amenisaidia vitu vingi. Sikujua kwamba bila Yesu sitaweza lolote, lakini nilipompata yeye aliniwezesha. Nami nitakuombea hapo ulipo, na Bwana Yesu atatengeneza maisha yako na kuyafanya mapya. Hata wewe ambaye bado unajua kwamba uhusiano wako unasuasua na Yesu, hebu yatengeneze maisha yako na Yesu. Mungu apate kukuokoa, Mungu apate kukuponya, kutetee. Uliofika hapa mbele, hebu funika macho yako, nami nitaomba unifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo, siku ya kwanza ya mwaka huu mpya, ninayakabidhi maisha yangu kwako wewe Yesu Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu leo. Nitembee na wewe Yesu, niishi pamoja nawe, nifunike na nguvu zako. Nakataa kila uharibifu maishani mwangu. Yesu Kristo, yaingilie maisha yangu. Wewe niponye na kuniokoa.
Wewe unitakase na kunisafisha kwa damu yako katika jina lake Yesu Kristo. Funika macho yako hivyo hivyo, alafu nikuombee. Weka mkono wako kwenye moyo. Bwana Yesu, namweka mtoto huyu mikononi mwako kwa jina la Yesu. Umtakase Bwana, mpe kibali machoni pako katika jina la Yesu. Nguvu zozote za uharibifu zikashindwe maishani mwake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Takasa nafsi, roho na mwili wake, weka uzima ndani yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naangusha ngome zote za adui zikashindwe maishani mwake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Takasa nafsi, roho na mwili wake, safishe Bwana kwa damu ya thamani ya Yesu. Naangusha kila ngome ya adui katika jina la Yesu Kristo, nikiteketeza mamlaka za giza, kila madhabahu ya kishetani naibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu aponye, weka mbegu njema ya neno lako Bwana juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Kila uharibifu wa shetani ninauharibu katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza mamlaka za giza, naangusha ngome za mashetani na mapepo ya kuzimu yakashindwe juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu waponye, Bwana Yesu waponye watoto hawa katika jina la Yesu. Asiwepo wa kupotea. Mbegu njema ya neno lako Bwana ikapandwe ndani ya mioyo yao. Shetani asiwaguse tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ya uharibifu naifunga, haina mamlaka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mauti na kuzimu na kila uharibifu wa adui ukashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba weka mkono wako moyoni, niombe kwa ajili yako wewe uliye nyuma. Alafu muamini Mungu. Baba, namweka mtu huyu mikononi mwako Bwana. Ameanza mwaka huu 2023, hajui chochote kitakachotokea mbele yake. Mambo mengi yamefichwa. Yesu ulililia Yerusalemu, ukasema, e Bwana, laiti ungelijua ya kupasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Wakati utakapofika, uharibifu utakapokujia. Ninaomba Mungu mtakatifu kwa ajili ya huyu ambaye amekubali leo aianze siku akiwepo nyumbani mwako, ukamwondolee mikosi mbele yake, ukamwondolee balaa, magonjwa, udhaifu, mauti. Yamkini shetani amekusudia mabaya juu yake, ameweka mitego mingi, na itegua katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za magonjwa, roho za mikosi na balaa, roho za mauti na kuzimu, vyote na vifunga katika jina la Yesu Kristo. Havina mamlaka katika kila eneo atakalokuwepo. Mitego ya siri iliyotegwa na itegua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila nguvu ya uharibifu, yale mashimo aliyochimbiwa katika jina la Yesu Kristo, yeye aliyechimba akapate uharibifu mwenyewe. Ukawatunze, ukawalinde katika kazi zao, katika masomo yao, katika nyumba zao, katika huduma zao, katika yote wayatendayo. Bwana Yesu, ninaomba Mungu kawafunike, kawalinde na kuwatunza. Fungua milango juu ya maisha yao, fungua milango ya baraka, fungua milango ya amani, fungua milango ya uzima, fungua milango ya ushindi maishani mwao. Katembee pamoja nao Bwana Yesu, watunze, walinde, waponye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila siku atakazotembea mbele za uso wako Bwana Yesu, walinde, walinde Januari, Februari, walinde March, April, May, June, July, August, September, Oktoba, Novemba na Disemba, wakushukuru, wakutukuze Mungu kwa matendo makuu maishani mwao. Nazuia kila kusudi la adui, nazuia katika jina la Yesu magonjwa, mateso ya namna zote, mauti na kuzimu, mikosi na balaa, vyote na vifunga vina mamlaka juu yao Katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, wakapokee kutoka kwako Bwana, na wakabidhi mikononi mwako sasa wanapoondoka. Mungu mtakatifu, ninaomba neema yako ikawafunike katika jina lake Yesu Kristo ninaomba, wote tuseme amen.